Time nyingine tena tunakutana hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors and of course tunafahamiana, kwa hivyo shukrani kwa wewe ambao umesubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata info tofauti tofauti. Leo niko na mwanadada Chioma ama Penina, amekuja hapa kwa ajili ya kupromote kampeni yake maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike. Kwanza mambo vipi, mzima?
Mzima.
Uko fresh eh?
Yeah.
Karibu sana kwanza, jisikie nyumbani wanasema eh?
Asante.
Aha. Safi, kwanza tuanzie hapa kwenye kampeni yako.
Yeah.
Unasema kampeni inaitwa kwamba Zungumza Naye Kabla Jua Halijazama, si ndio?
Halijazama. Yes.
Kampeni hii inahusu nini labda kwa kifupi?
Kwa kifupi, kampeni hii inahusu kumhamasisha mtoto wa kike juu ya masuala ya kujitambua na kujielewa kwamba yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini katika maisha yake ya shule au elimu kwa ujumla na hata nje ya masomo yake pia.
Okay, mtoto wa kike.
Yes.
Sawa, ni kampeni ambayo inafanyika under foundation ama organization au ni wewe tu mama kuirun kama mtu binafsi?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu nimeamua kuirun.
Okay.
Yeah.
Kilicho kuinspire labda kufanya vitu kama hivi, kwa sababu tumeona ni kama umejitolea hiyo sasa kufanya vitu kama hivyo kuwasaidia watoto wa kike wenzako.
Yes.
Kipi kimekuinspire kufanya ambayo unafanya?
Kilichonifanya nikaamua kufanya kitu kama hicho ni kwa sababu mimi mwenyewe nimeona watoto wa kike wana vitu vingi wanapitia. Unajua kuna vitu vingi sana kama mtoto wa kike bila kukaa naye kumkumbusha au kumwelimisha anaweza akapotea na akapoteza pia malengo yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nimeviangalia, nimevichunguza na hadi kufikia hatua ya kuanzisha kitu kama hiki cha kumkumbusha mtoto wa kike kujitambua na kujielewa.
Okay.
Yeah.
Umeniambia unaifanya tarehe 15 Pwani na utaandaa, itakuwa ni kampeni kubwa sana.
Yeah.
Labda ulishawahi kuifanya sehemu nyingine kabla kwenda kuifanya Pwani tarehe 15?
Yes, nimewahi kuifanya Iringa na Tanga. Nimewahi kuifanya na Morogoro pia.
Okay.
Yeah.
Na labda tangia umefanya, impact ikoje kwa watoto wa kike ambao uliofanikiwa kuwafikia?
Nina testimony nyingi za watoto wa kike ambao kwa sababu kwanza siwafundishi tu au siongei tu na watoto wa kike ambao wako mashuleni. Ninazungumza hata na wale ambao wako nje ya shule, mitaani, kwamba kuna wengi wamekata tamaa, wengine wanafanya vitu vya ajabu ambavyo haviwasaidii chochote zaidi ya wao tu wanajipotezea muda na kujidhalilisha. Kwa hiyo kuna wengine wamebadilika, wanafanya vitu vyao, biashara zao na maisha yao yanaendelea. Na kuna wengine pia walikuwa wako shule hawajitambui, hawajielewi kwamba wao ni kina nani, wako shule kwa sababu gani, kwa sababu zipi, na walikuwa wanafeli hata darasani. Lakini nina testimonies ambazo katika shule mbalimbali baadhi ya walimu wananiambia wale wanafunzi wako vizuri.
Okay, so lengo kubwa ni kuwafikia watoto ambao wako mashuleni na watoto wa kike.
Yeah.
Na labda kwa sababu ni mazingira gani? Kwa mfano umenitajia mikoa kama Iringa na sehemu zingine ambazo umesema umeenda, tunaamini pengine kijijini ndio kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Watoto wa vijijini labda elimu imekuwa ni ndogo sana.
Yes.
Labda sijajua focus yako ilikuwa ni kuwafikia watoto wa mjini na vijijini pia, au uliegemeza upande gani?
Nilikuwa nimefocus kote kwa sababu kila sehemu kuna changamoto zake.
Yeah.
Watoto wa kike, lakini sana sana nilikuwa nimebase na watoto ambao wako vijijini kwa sababu wengi wao hawapati muda wa kufundishwa, kuelekezwa, kuonywa, kuambiwa fanya hivi na hivi na hivi na hivi, utaweza kukaa katika mstari ulionyoka kama mtoto wa kike. Kwa hiyo vijijini ndio sehemu ambayo nilikuwa nimebase nao sana, na natamani pia niendelee kubase nao sana kwa sababu bado kuna vitu vingi vinaendelea vijijini kama ndoa za utotoni, mimba za utotoni, hivyo. Kuna wengine wanatamani kumaliza shule, wanawaza tu mimi nikimaliza shule niende mjini nikatafute maisha na nini. Mwisho wa siku wanakuja mjini, wanaishia tu kwenye mambo ya ajabu, makasino, wapi na wapi hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeviona kwa watoto wa vijijini, wanafunzi wa vijijini. Na changamoto ni nyingi pia kwa sababu hata katika elimu zao, wengine wanatoka shule umbali mrefu, wengine wanatoka shule, yani changamoto ni nyingi sana.
Yeah. Okay.
Na katika upande wa mjini pia changamoto ni nyingi. Sasa hawa wanafunzi ambao wako kwenye sehemu ya huku mjini, wengi wao wana, tunasema mitandaoni, simu. Wanafunzi wengi sana wanatumia simu vibaya mitandaoni, social medias. Kwa hiyo katika kampeni yangu ya tarehe 15 tutaongea na wasichana katika vitu vingi na katika nyanja mbalimbali pia.
Okay.
Yeah.
Kwa kampeni imelenga kuwaelimisha tu. Na kuna wale ambao wengi pengine wana changamoto, kwa mfano umezungumzia sijui vijijini na nini kielimu, mbali na kusema kwamba wanakosa hivyo vitu, kuna wengine hawajiwezi kabisa.
Kuwaelimisha.
Pengine labda kuna namna ya msaada wote huwaga mnaelekeza kuutoa baada ya kufanya hiyo kampeni.
Yes. Yeah. Msaada upo kwa sababu siwezi tu kwenda kuongea au hatuwezi kwenda kuongea na watoto wa kike. Kuna changamoto nyingi wanatuambia, kuna changamoto nyingi tunakutana nazo. Kwa hiyo mimi kama mimi Chioma au Penina pamoja na watu ambao wako nyuma yangu wanaonishika mkono, huwaga hatuwaachi hivyo hivyo. Huwaga tunawasaidia kwa namna moja au nyingine vile Mungu anavyotubariki.
Na uko peke yako, umesema kuna watu wanakusaidia. Ni wakina nani ambao wako nyuma? Like familia au ni watu ambao nataka kujua hicho.
Yeah. Kuna familia yangu, kuna watu marafiki privately, kuna marafiki wengine ambao wako nyuma hawatakagi kujulikana sana, lakini kuna marafiki pia baadhi wapo.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Hakuna support yote pengine ya makampuni na vitu vingine?
Hapana.
Okay.
Yes, hapana. Bado.
Safi. Bwana, tumempa fursa Chioma ama Penina leo kuja hapa kupromote kampeni yake kwa sababu sisi wenyewe kama SNS tuna support vitu kama hivyo ambavyo ni positive, na kwa sababu ni mtoto wa kike amethubutu kuweza kufanya kitu ambacho kina make sense, hatuna haja ya kushindwa kumpa airtime hapa kwetu. Sasa Chioma, kwanza tunashukuru kwa kuja hapa SNS na unachokifanya ni kitu kizuri sana na kikubwa sana. Hongera sana kwa hili.
Asanteni pia.
Okay. Safi. Tuongee kwanza kuhusiana na tarehe 15. Umesema inafanyika Kibaha.
Yeah.
Labda itakuwaje na just short kuhusiana na hiyo campaign tarehe 15.
Okay. Tarehe 15 ni kampeni ambayo nitakusanya wasichana kutoka shule mbalimbali, sio tu wa mkoa wa Pwani ila hata wa mkoa wa Dar es Salaam pia. Tutakusanya shule baadhi za watoto wa kike. Tutafanya event yetu pale kwenye ukumbi wa shirika Kibaha, na kutakuwa na wahamasishaji na waelimishaji mbalimbali ambao watawaelekeza na kuwafundisha watoto wa kike katika mambo mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Mfano labda kwenye sekta ya elimu tutakuwa na yani mtu ambaye atahamasisha, ya mhamasishaji ambaye atahamasisha watoto wa kike kwenye masuala ya elimu.
Mhamasishaji.
Pia tutakuwa hatuishie sio kwamba kwenye elimu tu, ila tutakuwa hadi kwenye masuala ya afya ya mtoto wa kike. Tutakuwa na maisha nje ya shule au nje ya darasa, tuseme kwenye familia na nini hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na mtu ambaye atazungumza na watoto wa kike, atazungumza na watoto wa kike kwenye masuala ya maisha nje ya darasa.
Mzungumzaji. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitainua wengi, ni kitu ambacho kitasaidia na kuamsha ubongo wa watoto wa kike wengi sana, kwa sababu mtu yoyote ni lazima afundishwe, aelekezwe, aambiwe pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, ndio mtu anaweza akaendelea.
Na uliniambia kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamepanga kualika. Ni kina nani labda?
Viongozi ambao nimepanga kualika ni pamoja na mkuu wa mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Evarist Ndikilo.
Pwani.
Pia niko kwenye mawasiliano na dada Jokate, Mheshimiwa Jokate, na viongozi wengine wengi tu ambao watakuwepo free siku hiyo, tutakuwa nao.
Okay. Okay.
Na watu wengine tu wengine ambao ni wahamasishaji.
Okay. Hongera sana. Labda waga unaandaa takwimu like napanga kuwafikia watu kadhaa kwa sasa.
Waga na plan hii, na waga napanga hivyo kwa sasa hivi. Na kwa sasa hivi nimeplani niandae kitu ambacho yani wanafunzi kama 500 na kuendelea kama wakizidi, shule tofauti tofauti ya watoto wa kike, kwa sababu shule ya mkoa wa Pwani tuna shule nyingi tu.
Na hii ni kutoka katika shule tofauti tofauti. Yeah.
Na shule na mkoa wa Dar es Salaam pia, kwa sababu we are neighbors, kwa hiyo tutaalika pia na shule baadhi ya kutoka mkoa.
Okay. Na unajishughulisha na nini sasa tukiacha sasa masuala haya ya campaign ambacho kinakupush wewe kukupa uwezo wa kufanya haya ambayo unayafanya?
Mi kwanza ni mkulima, nalima mwenyewe.
Yeah. Hongera sana.
Nalima huko Lushoto, mkoa wa Tanga. Pia nina biashara zangu, nina migahawa yangu Kibaha ambayo mimi mwenyewe nafanya, japo sipo mimi, kuna watu wapo wanafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanisapoti pia katika vitu ambavyo navifanya.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa sana ambacho nakitegemea ni kilimo.
Okay.
Kilimo nakitegemea sana.
Hongera sana. Watoto wachache sana wa kike kwa umri wako wanaothubutu kufanya mambo wanayofanya. Kwa mfano kulima, wengi hawapendi kulima by the way.
Ni kweli.
Yeah, so hongera sana kwa hilo.
Asante.
Safi, labda una chochote kile ambacho unataka kumalizia kuhusiana na kampeni na vitu vingine?
Ninachopenda kusema, nawakaribisha Watu wote karibuni sana.
Okay, asante. Tutakuwepo. Tuombe uzima tarehe 15, si ndio?
Yeah.
Mwezi huu. Okay.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 eh?
Yes.
Okay. Mtazamaji wa SNS, nilikuwa na Chioma ama Penina, amekuja hapa kwa ajili ya kupromote kampeni yake ya anasema zungumza naye kabla jua halijazama, si ndio? Mtoto wa kike, and of course tumeona tumpe airtime, so hata wewe vile vile una nafasi ya kumsupport kwa hichi kitu ambacho anakifanya na kuona unamsaidiaje kama mtoto wa kike. Labda kuna sehemu zote unaweza kupatikana like social media.
Yeah. Social media natumia Chioma Franklyn.
Franklin, hivi Nicole, kuna dada anaitwa Nicole Franklin, ndugu yako eh?
Dada yangu ndio.
Okay.
Yeah. Ni dada yangu.
Dada yako tumbo moja huyu?
Hapana, we are cousin.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. So hujamalizia, ulikuwa unataja hizo akaunti zako za social media.
Ni napatikana tu Instagram. Mimi sio mpenzi sana wa social medias. Kwa hiyo napatikana tu Instagram.
No Facebook, no Twitter.
Sina Facebook, sina Twitter.
Okay.
Napatikana tu Instagram Chioma Franklyn. Basi.
Asante sana kwa kuja bwana, na all the best katika kila kitu ambacho unakifanya, right?
Amin.
Alright guys, see you next time. Inaitwa Chris Favors, lakini nikukumbushe kwamba usubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Plus tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter @simulizi na Sauti na Facebook @simulizi na Sauti, vile vile Instagram @simulizi na Sauti. See you next time guys.